Hebu tuingie katika kitengo cha mashabiki maskana. Nao mashabiki ambao wanashabikia timu zilizoingia katika robo fainali aidha ya Europa ama ya klabu bingwa barani Ulaya. Kwanza kabisa ninaye bwana Kelvin. Sijui Kelvin unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia Barcelona.
Barcelona katika klabu bingwa barani Ulaya. Na pia ninaye bwana Dan ambaye ni Bayern ama Dortmund?
Kwanza mimi nashabikia Dortmund lakini ni Bundesliga, ni mshikadau ya, ni mshikadau.
Na Ujerumani, yote zote ni Ujerumani. Kikija nyumbani ama Bayern kishinda atakuwa kimekuja nyumbani.
Yeah. Ya, hamna tatizo, lakini unajua kule Monaco pia tuko na kibarua.
Naam, na mwisho kabisa pia ninaye bwana Kati Saiti ambaye ni shabiki shakiki wa Real Madrid, mabingwa mara 11. Karibu kwenye mashabiki maskani Curtis.
Asante sana Abula. Sisi kikombe Bayern Munich tumeshashinda.
Kikombe mnanyakua eh?
Tunaenda kuinua kikombe.
Umeshanyakua. Na kwanza kabisa kabla hatujaenda kwa klabu bingwa barani Ulaya, tuanze na dimba la Europa. Kelvin, tuanze na kwako. Umeona draw jinsi ilivyo, Anderlecht dhidi ya Manchester United. Ni mechi ambayo Manchester United wanatarajiwa kushinda kwa urahisi.
Si rahisi kwa sababu okay, wanaanzia kwa kina wanaanza away kwanza ndio waende kwa kina Manchester, so itakuwa ni tricky sana wao kushinda kutoka away ndio kuja kushinda nini home, itakuwa ni tricky sana.
Naam. Kwa hiyo itakuwa vigumu. Na unaonaje Kelvin Ananio Dan kuhusiana na Manchester United na Anderlecht?
Kuna lile swala uliangazia kwamba Pogba alipata jeraha atakuwa nje kwa takriban kama majuma 3, inamaanisha kwamba pale katikati Carrick ataingia, na Carrick akicheza naona kwamba hali ya midfield inakuwa tulivu sana. Na Manchester United ni timu ambayo bila shaka imezoea kwamba wakati wanacheza ugenini wanatafuta yale matokeo ambayo yatawezesha kusajili ushindi wakirudi nyumbani. Na Mourinho anajua hulka zake, ni yule meneja ambaye katika mechi za maandano anajua kuweka strategy vizuri, na mwisho wa siku ni kwamba watashinda.
Naam.
Sioni kwamba Anderlecht watasumbua Manchester United kwa vikubwa vile.
Naam, naam. Hawatasumbua bila shaka.
Hawatawasumbua sana. Naam.
Naam, Curtis, haraka haraka unaonaje mechi dhidi ya Anderlecht na Manchester United?
Okay. Hapo hiyo mechi ukiangalia ni rahisi sana kwa Manchester United. Sababu sioni Anderlecht wakileta shida kubwa sana kwa sababu ya Mourinho. Mourinho ni mtu ambaye anaelewa kupanga tactics za game, kushinda game anajua kabisa. So mi nawapania washinde waende semifinal.
Naam.
Maybe wakutana timu kama Lyon, maybe hapo ndo watapata shida kubwa.
Naam. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa Manchester United. Tupitie pitie haraka tu, nyingine ni kwamba Celta Vigo dhidi ya Genk, Ajax Amsterdam, Schalke 4 na pia Lyon dhidi ya Besiktas kutoka Uturuki. Kwa haraka haraka, Kelvin, kwanza tuanze na wewe. Unaona ni timu gani ambayo inaweza patia Manchester United upinzani kati ya timu hizo zingine sita zimebaki?
Hapo ni Ajax.
Ajax wanaweza sumbua.
Ajax hiyo ndio timu naweza aminia inaweza patia Manchester United tatizo kidogo.
Na Dan, tunazungumzia hivyo sababu hakuna timu nyingine ambayo ina uzoefu zaidi ya Manchester United. Ipo timu nyingine ambayo inaweza watatiza Man U?
Na niko na tatizo kwa timu ambazo zinatoka Hispania. Unaangalia kwamba mifumo ya uchezaji wa tofauti pale Hispania. Unakumbuka kwamba Manchester United mara ya mwisho wakati walipatana na mpinzani anatoka Hispania ni kwamba walinyofolewa na wale Atletico Bilbao, licha kwamba walikuwa wanacheza katika kiwango cha chini katika ligi kuu la ligi ya Hispania.
Naam.
Na Celta de Vigo tusiwadharau kwa sababu ni tunasema ni wadogo, kwa sababu wakati wamefika nane bora, inamaanisha kwamba yeyote ambaye atakuja mbele yao watajizatiti alafu ndio wapate matokeo mazuri.
Naam, Curtis, wametaja kuhusiana na Celta Vigo na pia Ajax Amsterdam. Unaona kuna timu nyingine ambayo inaweza sumbua?
Aya, mi naangalia Olympique Lyon pia ni timu ambayo iko na uzoefu kwa hicho kikombe. Wanaweza pia wakatatanisha Manchester United.
Wanaweza. Naam, ni dimba la Europa ambalo limefika awamu ya robo fainali, mtazamaji.
Wanaweza kutatanisha Manchester United.
Moja kwa moja na kuregesha kwake Hassan Juma, tuendelee kabla ya kuingia kuja tena katika awamu ya mwisho kuzungumzia kuhusiana na klabu bingwa barani Ulaya.
Naam, haikuwa tu ni dimba la Europa bali kazi nzito kabisa dimba klabu bingwa bara Ulaya. Tuangazie michuano, nani atakutana na nani katika dimba la klabu bingwa bara Ulaya, kisha ni sukume hadi kwa mwenzangu Ahmed Abula na mashabiki hapo maskani. Naam, Atletico Madrid atakuwa na garagazana na Leicester City, Borussia Dortmund kutoka Ujerumani waalike wawakilishi wa Ufaransa Monaco, Bayern Munich na Real Madrid. Sisemi chochote. Juventus na Barcelona, mpenzi mtazamaji, ambao walitamausha wapinzani Paris Saint-Germain. Ahmed Abula, mashabiki maskani wanasemaje kuhusiana na draw hii ya klabu bingwa bara Ulaya?
Ukisikia inaitwa klabu bingwa bara Ulaya, ipo sababu kwa nini inaitwa hivyo. Maanake ukiangalia timu zote ambazo zimefika awamu ya robo fainali, hakuna timu ambayo ni ya mchezo, hakuna timu ambayo inaweza chukulia kimzaha. Maanake timu zote nane zilizo ni mabingwa katika ligi zao mbalimbali. Juventus wamenyakua ligi kuu nchini Italia kama mara nne mfululizo hivi. Ukiangalia Leicester City, japo hawakupigiwa upatu, lakini walinyakua ligi kuu nchini Uingereza. Real Madrid wanasumbua katika ligi kuu nchini Uhispania, La Liga, Barcelona wakiwa ndio mabingwa na pia wanatatiza katika Copa del Rey. Kwa hiyo ipo kazi katika robo fainali. Moja kwa moja tuingie katika mashabiki maskani, manake wao ndo kusema, tuambie wanatarajia nini katika dimba la klabu bingwa barani Ulaya robo fainali, mechi ambazo zitaanza tarehe 11 mwezi Aprili. Itakuwa vipi? Kelvin, umeona draw ilivyokuwa. Kwanza kabisa tuanze na mechi ya kwanza, Leicester City dhidi ya Atletico de Madrid. Tutarajia nini katika hiyo mechi?
Hapo tunatarajia mabao kwa wingi. Hapo tunatarajia mabao kwa wingi. Okay, like tukiangalia Leicester, okay, imejaribu sana penye inaweza mpaka penye imefika sahii, lakini Atletico hiyo ijuagi uko na bidii gani? Hiyo ndio naaminia after Barcelona, Uhispania, naaminia Atletico Madrid.
Naam.
Sasa haitakuwa rahisi kwa Leicester, haitakuwa rahisi sana.
Haitakuwa rahisi kwa Leicester City. Dan, maoni yako ni yapi kuhusiana na hii mechi? Maanake ukiangalia Atletico Madrid wameingia fainali mara mbili katika fainali tatu zilizopita, mwaka 2014, mwaka 2016. Leicester City bado malimbukeni, hawajapata yani ile kuonjwa katika klabu bingwa Ulaya. Tutarajia nini?
Na unaweza sema ni limbukeni, lakini unajua, angalia zile hatua amepiga hadi amefika kwenye nane bora, inamaanisha kwamba amejizatiti vilivyo. Na ukizungumzia Atletico Madrid, kwa maoni yangu ni kwamba hiyo ndio timu ambayo inacheza total football, kwa sababu inamaanisha kwamba defense wako vizuri, kiungo cha kati wako sawa, alafu na safu ya ushambulizi wako vizuri. Ukiangalia msimu jana walifika finali, walishindwa na Madrid katika matuta, lakini najua sio issue. Lakini unaangalia msimu huu ni kwamba Diego Simeone anajua kwamba huu ni msimu wake wa mwisho, labda anaweza kuwa anatumikia klabu ya Atletico Madrid, na sioni kwamba ataacha hii nafasi ya kuchapa Leicester impite.
Naam.
Na ukiangalia Leicester City ni timu ambayo inaimarika kila uchao. Ukiangalia kwamba tangu mechi tatu zimefuata tangu Ranieri kutimuliwa pale katika uwanja wa King Power Stadium, inamaanisha kwamba wamefungwa mabao mawili tu peke yake.
Naam.
Na ukiangalia Morgan na kikosi kizima cha Leicester City ni kwamba ule mchecheto umeamka, na inamaanisha kwamba mwanzo wa msimu, unajua mwanzo wa msimu walikuwa wanachemsha chemsha vile, lakini wameimarika pindi tu msimu unavyosonga.
Umegusia kitu cha maana. Curtis pengine amezungumza kuhusiana na Claudio Ranieri, Mr. Dilding Dildong kutoka, amekuja Craig Shakespeare, amepewa kazi mpaka mwisho wa msimu. Je, amebadilisha ule msisimko katika klabu na pengine huenda ikawasaidia kufika mbali?
Yeah, ukilingana na results amesaidia kabisa kwa sababu wameenda wameshinda hizo games. Amekuwa didi games tatu, upata wameshinda zote mpaka wamefika mahali ambapo hawajai karibia au kwa wamekaribia before. So ambapo inamaanisha ame make impact. Lakini ukiangalia Atletico Madrid na Leicester, watu wanasema watu na wengine wanasema ati wategemee match, lakini mimi sioni kama kuna kitu chochote ambacho cha maana ambacho kitatendeka, kwa sababu unapata timu zote hapo ni defensive. Ukiangalia Leicester walikuwa na Sevilla walikuwa very defensive.
Naam.
Atletico pia ni very defensive. So napata maybe hapo timu ambayo itafunga bao moja watapata wameshinda hiyo tie.
Na kwa haraka kabla sijatoka kwako, Dortmund Monaco ni mechi ambayo pengine timu zote hazipigii upatu kufika fainali. Unaona itaenda upande gani?
Dortmund Monaco ni mechi ngumu kwa sababu Monaco wanafunga mabao saizi. Ukiangalia top 5 I think hakuna timu ambayo imefunga mabao mengi kuwashinda. Dortmund pia wao wafunga mabao. So hiyo mechi naona ni 50-50 hapo.
50-50, eh? Inaweza kuwa sare pengine ende paka kwa matuta. Dan, unaweza semaje Dortmund Monaco?
Yeah.
Mimi ni mshikadau kule Dortmund, ni klabu yangu ya kwanza kule Bundesliga. Inamaanisha kwamba ni kikosi ambacho ukizingatia msimu jana matokeo venye yalikuwa na msimu huu ni kwamba wameimarika kidogo.
No.
Ukiangalia kwamba Thomas Tuchel ndiye anaingia msimu wake wa kwanza wa pili, naam, baada ya kutoka kwake Jurgen Klopp. Na ukiangalia kikosi safu ya katikati, Julian Weigl ndiye anaongoza pale katikati, lakini inamaanisha kwamba ni mchezaji mdogo ambaye anazidi kuimarika. Na ukiangalia ukicompare timu mbili Monaco na Dortmund kwamba Monaco inamaanisha wanatumia miili yao vizuri sana. Ukiangalia jinsi walivyodhibiti Man City vizuri katika mchuano ambao ulipita, na ukiangalia Dortmund katika mchezo walicheza dhidi ya Benfica katika awamu iliyotangulia ni kwamba walisuasua katika mechi ya mkumbo wa kwanza na wa pili, labda walichangamka wakati kwa sababu labda walikuwa wanacheza katika uwanja wa nyumbani. Na Monaco sioni kwamba Dortmund atapita kile kizingiti cha Monaco, kwa sababu Monaco ni wazuri, wanajua kutumia nafasi zao vizuri, lakini Dortmund ile wakati wanasemaje, wanafunga macho kidogo, labda Monaco atatumia ile nafasi kuingia semifinali.
Na Kelvin, ni timu mbili ambazo zinashambulia. Ukiangalia Dortmund walikuwa na rekodi ya ufungaji katika michuano ya makundi. Monaco tulioona dhidi ya Man City walifunga bao matatu ambao waliwasaidia kufika katika awamu ya robo finali. Tarajie mabao katika hii mechi.
Mabao ziko, lakini Aubameyang lazima atangulie kutingiza wavu.
Lazima.
Aubameyang lazima atingize wavu wa kwanza. Kabla Falcao aingie, nani atakuwa ameingiza? Na atakuwa ameingiza na at the moment ataingiza, si unajua wako poa defense. Defense wise yenyewe, okay, like hapo timu itatangulia kufunga, hapo ndio tutakuwa na hopes nazo.
Watakuwa na hopes ya kuingia. Na bila shaka ni gumzo maskani, mtazamaji, kuhusiana na klabu bingwa barani Ulaya. Tunazungumzia matarajio yao kuhusiana na robo fainali. Je, timu gani itafuzu kwa nusu fainali? Moja kwa moja ni kurejeshe kwa mwenzangu Hassan Juma amalizie.